Milele, milele, milele.
Milele, milele, Milele.
Oh, no, no, no. Si kama kukupenda ni kosa, kuwa nawe ni kosa, niko tayari walimwengu wanitenge. Kama kuwa na wewe ni ushamba, kuishi nawe si ujanja, niko tayari walimwengu wanicheke. Kama kuwa nawe ni kosa, kuishi nawe ni kosa, niko tayari walimwengu wanitenge. Kama kuwa na wewe si ujanja, kuishi nawe ni ushamba, niko tayari walimwengu wanicheke. Sababu ninaelewa nikiwa na wewe napata raha, ninaelewa kuishi na wewe ni furaha, ninaelewa nikiwa na wewe napata raha, ninaelewa, elewa, yeah. Mimi nitakuwa na wewe nikae na wewe nitembee na wewe Mwokozi wangu, mimi nitakuwa na wewe nikae na wewe
Milele, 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 Milele.
yeah. Oh, no, no, no. Maneno ya wanadamu yanavunja moyo, yanapotosha, dhumuni lake ni kunitenga mbali nawe. Kwa damu uliyomwaga msalabani, ili mimi niwe wa thamani. Siko tayari mwanadamu nitenga nawe, sababu ninaelewa nikiwa na wewe napata raha, ninaelewa nikiwa na wewe ni furaha, ninaelewa nikiwa na wewe napata raha, ninaelewa, elewa, mimi nitakuwa na wewe nikae na wewe nitembee na wewe wewe wewe, mimi nitakuwa na wewe nikae na wewe nitembee na wewe
Milele, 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 milele.
Yes, karibu sana mtazamaji wa Sunday Shangwe.
nitakuwa na wewe nikae na wewe nitembee.
Jumapili ya leo imekuwa ni siku njema kabisa ambapo tunaonana hapa tena kwa wakati mwingine ambapo tunamshukuru Mungu, imekuwa ni siku njema sana ambapo tuko hapa kama kawaida yetu kulisifu jina la Mungu katika namna ya muziki wa Injili. Tuko hapa na watu tofauti tofauti ambao wana uwezo mzuri wa kuimba, wana nyimbo nyingi kwenye on air ambapo wameshafika kwenye level fulani ambapo akiimba tu wimbo wake fulani unaweza kuutambua. Lakini sisi tuko hapa kwa kukuletea hawa watu na kuongea nao, kupiga nao story mbalimbali. So hivyo tu kujua kwa nini wameandika hizo nyimbo na walipitia kwenye harakati gani au nyakati gani Mungu aliwapitisha mpaka wao wakaandika hizo nyimbo na mpaka siku ya leo tumeweza kuwa nao hapa kwenye Sunday Shangwe. Mimi naitwa Huruma Charles na hii ni Sunday Shangwe. Unaweza kututumia ujumbe wako mfupi, kutupa maoni yako, kuuliza swali lako kwa kupitia namba ya simu ambayo unaiona kwenye TV yako ambayo ni 0688836444. Unaweza kuandika ujumbe wako wa simu pale kwenye ujumbe wa kawaida, lakini pia hata kwenye WhatsApp unaweza kuingia pale ukaandika swali lako au comment yako na sisi tukaifikisha au tukaisoma na mtu wa Mungu hapa akaweza kufurahia. Pia kwenye Instagram napatikana kwa jina la Huruma Charles, lakini sio hivyo tu, ukitaka kutupata kwenye YouTube tunapatikana kwa Huruma Charles. Unaingia kwenye YouTube jina la Huruma Charles, utaona show nzima ya Sundays Shangwe, na ninayo furaha kubwa sana kukuletea ndugu yangu, rafiki yangu, my brother ambaye kimsingi kwa sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye mziki wa Injili hapa Tanzania, na kiukweli tunaona graph ikiendelea kupanda kwamba ana muda mrefu sana kwenye hii huduma ya uimbaji, naye huyo si mwingine bali ni Beda Andrew. Yes, unaweza kupiga makofi popote pale ulipo kwa my brother. Mambo vipi bro?
Safi bro.
Ase, karibu sana kwenye Sunday Shangwe bro.
Namshukuru Mungu na asante sana kwa kunikaribisha katika kipindi hiki kikubwa.
Naam.
Yeah.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako, na imekuwa ni ndoto iliyokuja kuwa ukweli.
Yeah.
Kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao nilitegemea kabisa lazima angepata nafasi ya kuja hapa kwenye Sunday Shangwe.
Hakika hata mimi nilikuwa natamani sana. Nilikuwa sijui nianzie wapi.
Yeah? Acha maziara. When you saw the phone call unapigiwa ilikuwaje?
Nikasema Baba, nakushukuru kwa wema na fadhili wako ulionitendea maishani.
I say Beda Andrew, yes, kama umfahamu huyu mtu bwana, leo utamfahamu. Kwa stick around kwenye TV, stick around kwenye social media, stick around kwenye tablet yako, simu yako, Tutaweza kumfahamu mtu wa Mungu. Huyu bwana mimi nilianza kumfahamu kwenye Gospel Star Search iliyofanyika mwaka 2016 hapa Tanzania.
Exactly.
Yes. Nilifurahi sana kwa sababu nilikutana na bonge moja talent. Na wewe ni bonge moja talent.
Nashukuru sana bro.
Hivi ushaenda studio kweli ukaingiza mziki take mbili kweli?
Yeah, by the way, kiukweli nikiwaga studio, of course kuna makosa yanatokeaga.
Yes. Ndio.
Na bahati nzuri nipo na rafiki yangu ambaye ni moja kati ya maproducer.
Ndio.
Anaelewa hizo changamoto tunazokutana nazo. Kwa hiyo mimi sio mtu wa take one kama watu wanavyosemaga. Mimi napigaga take za kutosha yani. Yeah, kwa hiyo siwezi kwa hiyo nasema tuchague hivi imekaa vizuri.
Alafu tunachagua tu tuende na ipi.
Yeah, siwezi nikasema mimi napigaga take moja tu, tutakuwa ni uongo kwa kweli.
Okay, kwa experience yangu ambayo nimemwona nayo hapa, mtu wa Mungu, kiukweli naona kabisa yeye take moja tu anaweza kumaliza.
Yeah.
Ni kati ya wanamuziki ambao nimegundua na muenjoy zaidi akiwa anaimba live.
Yeah, exactly.
Na naweza kudeclare hilo kabisa.
Yeah, nashukuru sana.
Yaani uwezo ambao umeonyesha wakati tunafanya tu rehearsal.
Yeah, thank you.
Wow. I wish huyu jamaa tumpe acoustic, tumpe tuna nani.
Au
Aendelee kufanya, umeona?
Mungu ni mwema.
Bwana Beda, sisi tukufahamu sana kwenye, of course, binafsi wimbo ambao ulifanya vizuri ni Mbali Sana.
Yeah, sure.
Uliponitoa ni mbali sana, mbali sana.
Yeah.
Umeona eh? Ambapo hapo ilitokea baada ya kutoka kwenye GSS mwaka 2016.
Yeah, exactly.
Hem, tupe historia yako ya kimaisha, familia, growth yako mpaka kufika pale, ili tunapoanza pale at least tushamjua Beda.
By the way, mimi ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto watatu, baba mmoja na mama mmoja.
Ndio. Ndio.
Mzee Andrew Fabian ambaye ni mchungaji wa kanisa la Pentecoste Tanzania, Mji Mwema Kigamboni.
Wapi? Okay.
Yeah.
Mtoto hapa hapa Dar es Salaam kumbe.
Yeah, hapa hapa Dar. Kwa hiyo ni mzaliwa wa hapa hapa na nimesoma elimu yangu ya msingi shule ya msingi Maweni.
Okay. Okay.
Maweni shule, nadhani utaelewa nikisema shule ya msingi Maweni, sio
Ni hapa Dar es Salaam.
hapa hapa Dar es Salaam.
Okay.
Jina tu lina reflect aina ya shule.
Maweni ni kweli. Shule zetu za kawaida tu.
Yeah, shule zetu za Kayumba wanasema.
Sichelewi kusema ni shule ya kata. Okay.
Sekondari nimesoma Azania Sekondari na advance nimesoma Morogoro Sekondari.
Okay. Okay.
Yeah, baada ya advance sasa ndio ikaja chance ya Gospel Star Search.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni it's either niende chuo au nifanye mziki.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa kwenye njia panda, lakini namshukuru Mungu maamuzi niliyoyafanya yalikuwa magumu mwanzoni na hata wazazi hawakuelewa.
Ndio. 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 Ndio.
Na kama unakumbuka finali niliimba nyimbo moja, siku moja mama nitakujengea nyumba ya kifahari uendeshe ma.
Yes.
That's it.
Yeah. Wimbo alimba Pitson, right?
Yeah, wimbo wa Pitson, Niache Niimbe unaitwa.
Yeah. Yeah. Yes.
Ni wimbo ambao niliuimba kwenye finali, nilikuwa nikiona kwa sababu mi waga nasemaga kitu ninachokifanya waga nakiona mbeleni.
Ndio.
Na ndio maana naamini katika ninachokifanya na ninapenda ninachokifanya.
Ndio.
Kwa hiyo nikaingia GSS. Kwa hiyo ikabidi nikache kwanza masuala ya chuo. Ni maamuzi fulani yalikuwa magumu, wazazi walinisupport lakini kwa kishingo upande, unajua ile mzazi anakuambia sawa fanya lakini itakuwaje.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo tumemaliza GSS, nikaendelea sasa na safari rasmi ya muziki kwa kupambana hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah, unajua inaweza ikaonekana rahisi kwa nje lakini kwa ndani it's a bit tough. Yeah.
Yes.
Lakini namshukuru Mungu bado sijakata tamaa na nazidi kusonga.
Ndio. Okay.
Yeah.
Umetupa historia. Bado unaendelea tu na muziki, of course uko kwenye muziki.
Exactly, naendelea na muziki na chuo nilikacha kidogo lakini na mpango wa kusoma lakini huku huku kwenye muziki.
Chuo kuendelea pale? Ndio.
Nataka ni Mungu akisaidia nifanye degree ya muziki na kuendelea.
Okay. Okay. Kabisa.
Yeah.
Na kama Sunday Shangwe kiukweli tutapendelea pia ukipiga na shule pia kule.
Yeah, Mungu ni mwema na nina uhakika lazima nifanye kwa sababu elimu ni muhimu.
It's a good thing. Yes. Kabisa.
Yeah.
Kabisa kabisa. Baada ya pale sasa Sunday Shangwe, hem tupe biography yako sasa pale.
Baada ya pale, baada ya kumaliza GSS, by the way GSS sikushinda, nilikuwa mshindi wa 6.
Ndio. Ne, nakumbuka ulikuwa mshindi wa 6.
Yeah, nilipotoka pale namshukuru Mungu, mmoja kati ya watu ambao walikuwa kwenye GSS alivutiwa na talent yangu, Pastor Sam Mwangati.
Ndio. Yes.
Yeah, sasa hivi yuko US.
Sasa Sam siku hizi yuko US, Texas yuko.
Yeah, Texas. Namshukuru sana kwa sababu alifanyika kama mentor na aliniongoza kwenye vitu vingi sana.
Yes.
Nilikaa naye sana studio akinielekeza, akinifundisha kwa sababu nilikuwa mshamba by the way. Mimi sijatoka kwenye mazingira ya Mavinanda, sijui mamaiki makali kama haya, mashua, sijui nini nini.
Yes.
Kwa hiyo nilikaa pale akaanza kunitoa ushamba sasa wa muziki na kuwaje.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru sana.
Ndio.
Alinipeleka na ngoma yangu ya kwanza kabisa niliyotoa, nakumbuka.
Ndio.
Nilitoa nyimbo inaitwa Heri.
Ndio.
Yeah, baada ya Heri nikaja nikafanya nyimbo nyingine tu Nitakuwa na Wewe video.
Yes, yes.
Nitakuwa na Wewe kidogo ndio ikaanza kunipa mwanga. Baadaye sasa mwaka 2019 mwezi wa kwanza kama sio mwezi wa tatu ndo nika release Mbali Sana. Kwa hiyo hapo sasa ndio ikanitambulisha vizuri kwa wasikilizaji wa nyimbo za Injili kwamba huyu ni kijana, tumpokee, tumbebe, anakuja sasa.
Ndio.
Na namshukuru Mungu, ilinikutanisha na watu wengi na Mbali Sana ilinipa platform kufahamiana na watu wengi, kwa sababu mimi huwaga kila siku namshukuru Mungu kwa kukutana na presenters kama nyinyi, kufanya interview yangu ya kwanza nakumbuka nilipewa na brother Sam Sasali.
Ndio. Ndio. Yes. Ilikuwa ni Chomoza?
Ilikuwa ni Chomoza exactly.
Okay.
Alisikia wakati na release ilikuwa kwenye Weekend Worship, akaniambia Jumapili uje ku exclusive ngoma hapa hapa Chomoza.
Yes. Yes.
Well, namshukuru sana brother Sam na Uncle Jimmy kwa sababu ni wamefanyika baraka sana. Nyimbo zangu zimekuwa zikichezwa kwenye kipindi chao na imenipa kufahamika kwa sehemu kubwa sana Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania Clouds inapofika.
Yeah. Ndio. Ndio. Yes.
Yeah.
Nakumbuka hata Gospel Star Search ilipita kwao, of course.
Yeah, ilipita kwao, walikuwa ni moja ndo ilikuwa ni media ambayo na kipindi ambacho kinaonyesha.
Yes. Yes. Chomoza ndo ilifanya ile kitu.
Yeah, walifanya Chomoza.
Na of course we are so proud of that kwa sababu Chomoza pia ni kipindi ambacho kwenye hapa hapa kwenye house ya Clouds Media.
Yeah, kipindi kikubwa by the way kwa Tanzania hapa.
Yes. Yes, tunamshukuru Mungu kwacho.
Yeah.
Sawa. Kabla ya kwenda ya Mbali Sana, nakumbuka Nitakuwa na Wewe.
Yeah, Nitakuwa na Wewe.
Nitakuwa na Wewe babu, ukisikiza ile kitu unaweza ukadhani dude fulani hivi la kimapenzi.
Exactly.
Unaweza ukadhani dude fulani hivi.
Yeah, unaweza ukadhani. By the way, mtu ambaye niliandika naye Nitakuwa na Wewe ni my brother hapa, anaitwa Benson Abel.
Your brother? Okay, Benson Abel.
Yeah.
Okay.
Benson nakumbuka kabla hajaenda kwa sababu alikuwa anafanya habari maalum.
Okay.
Benson kabla hajaondoka nilimwambia, tulikuwa Faith Music Lab kwa Pastor Sam.
Yes.
Nikamwambia, bro, mimi nataka tuandike wimbo.
Ndio.
Unajua tumesikia secular wakiwasifia wanawake in a way ambayo unaweza ukaona kitu cha maana, lakini hebu tumsifie huyu aliyewaumba hao wanaosifia na hao wanaosifiwa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio ikabidi
Kwa ulijumuisha Mungu pamoja na
yani tunamsifia yule aliyewaumba hao wanaosifia na wanaosifiwa.
Okay.
Umeelewa eh?
Okay, sawa.
Yani tunamsifia aliyewaumba wanaosifia na wanaosifiwa.
Ndio.
Yani
Ah, okay. The creator of all.
the creator of all ndo tunayemsifia.
Of all. Okay.
Kwa hiyo ndo nikasema tuandike nyimbo ambayo mtu akisikiliza aseme okay, hiki kitu.
Muumbaji wa yote.
Yeah, ndo tukaanza. Kama kukupenda ni kosa, kuwa nawe ni kosa, niko tayari walimwengu wanitenge. Kama kuwa na wewe ni ushamba, kuishi nawe si ujanja, niko tayari walimwengu wanicheke. Sababu ninaelewa nikiwa na wewe napata raha, ninaelewa kuishi na wewe ni furaha. Kwa unaona ni maneno fulani matamu kuyasikiliza, eh? Kwa hiyo ndio ilikuwa concept hiyo kwamba mimi nataka, nikamwambia bro, mimi nataka kwa sababu ni mzuri kwenye kuandika na mimi pia kipindi hicho nilikuwa najifunza uandishi. Tukasaidiana tukaiandika ikatoka video. Nakumbuka alifanya video, alishuti my brother anaitwa Mose Mfuru exactly.
Yes, Moses Mfuru.
Yeah.
Oh, okay, I remember.
Yeah, alishuti Mose Mfuru that video.
Yes.
Kwa hiyo yeah, alikuwa na dub vision.
Those days alikuwa na dubs.
Yeah, basi
Siku hizi alikuwa hajakuja na Sonic or whatever, yes.
yeah.
Yeah.
Basi kwa watu waliosikia wakaanza kunifahamia pale wachache sasa, kwa sababu nilikuwa sijielewi yani how this thing zinaenda, umeona.
Yes. Yeah. Works, yeah.
Chomoza wakaicheza pia kwa sababu ndio ilikuwa media ambayo nilikuwa nikipata na naleta wananipa airtime.
Yes, kabisa.
Namshukuru Mungu.
Powerful.
Baada ya pale tukaenda sasa ndo tukakimbilia kwenye Mbali Sana exactly.
Okay.
Yeah.
Yes, ikawa kitu kizuri sana. Na ukizingatia mashairi ambayo uliimba, lakini aina ya uimbaji unaoimba pia, watu kama hatujazoea vitu vya hivi.
Yeah, unajua ilikuwa ni ngumu na mimi kila siku nasemaga
Kama Bongo Flava huu hapa hivi, unakuja unakataa.
mi bro nasemaga mimi waga mziki wangu siimbi kwa ajili ya watu wa kanisani. Yaani Sorry for this statement, but naimba kwa ajili ya watu wa nje waje kanisani.
Mtoto mchungaji. Yes, great.
That's my target. Yani watu ambao hawajamfahamu Kristo wamfahamu Kristo kupitia mimi. So that's my target. Na namshukuru Mungu, marafiki zangu wengi ambao sio wa upande wetu huku wamekuwa wakivutiwa na nyimbo zangu, wamekuwa wakishare nyimbo zangu, na ninaamini kuna siku nitasema nitakuwa na tamasha, watakuja kanisani na ndio watakutana na Yesu hapo sasa.
Sure. Yes.
Yeah.
Mimi nikuhakikishie tu kwamba of course unafanya kitu sahihi, kwa sababu mimi nakumbuka hata kipindi ambapo kuna kipindi nilikuwa sizingatii kabisa mambo ya chapel, mambo ya kiroho.
Yeah, exactly.
Lakini nilikuwa enzi hizo nakuwa nilihisi kama church music was not of my time.
Yeah, na
Lakini nikakutana na watu walioimba church music katika namna ambayo ilinifanya ikanibadilisha na mimi. Kwa hiyo yes, kina Kirk tukakutana huko, umeona?
kina Kirk Franklin. See that? Yeah.
So nikaona kweli kuna kitu, kuna impact fulani unaweza kaifanya na kitu kaweza kutokea.
Yeah.
Na sisi tukawa tumevunwa huko. Kwa hiyo naamini kuna kitu kizuri unakifanya.
Yeah.
Lakini sio hivyo tu.
Yeah.
Mimi ninajua mmoja kati ya watu wakubwa kabisa katika familia yangu ya kiroho yani.
Yeah.
Najua kwamba mama mchungaji wangu mimi kanisani kwetu ni shabiki yako.
Wow, thank you. Thank you so much.
Yani I know that.
Thank you so much.
Sasa I can see kwamba naweza nikaona kwamba yani sio tu kwamba umewafikia vijana, lakini hadi watu wazima wengine umewafikia.
Nashukuru sana kwa hilo.
So usihisi kama labda zile challenges unazokutana nazo za hapa na pale, watu kutokubalika, labda kwa watu kuchallenge sana. Yeah. Lakini vipi, ushakutana na hizi ma comment sana eh?
Comment tunakutana nazo ukitaka kufurahi zaidi, na nasema ukitaka kufurahi pitia kwenye YouTube channel yangu.
Yes.
Chini kule kwenye kila project yangu, soma comments kule.
Yes.
Utakutana na Wakristo A+.
A plus,
Yeah. Utakutana na Wakristo A+ kule wana. By the way, tunaelewa kwa sababu hata Yesu mwenyewe alikataliwa na watu hao hao. Kwa hiyo tunasonga, tunaamini wataelewa.
Yes. Yeah.
Umlazimishi mtu kuelewa, lakini tunaamini kuna siku wataelewa na watajua nini tunachokifanya kwa ajili ya ufalme. Tunafanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Okay.
Yeah.
So twende kwenye Mbali Sana. Najua ni track ambayo nimeangalia hata kwenye YouTube channel ina ratings kubwa, nadhani ndo zaidi kuliko yes, Mbali Sana.
Yeah, namshukuru Mungu. Ndo kwenye kazi zangu zote ndo ina rate kubwa, yeah. Mbali sana.
What happened? Mungu alikutoa wapi? Tukiangalia lifestyle yako kama kijana.
By the way, yeah, Mbali sana, unajua tunaonekana kwenye mitandao ya kijamii, tunaonekana kwenye tunasikika kwenye redio, tunaonekana kwenye ma TV.
Yes.
Kuna muda tunaonekana kama maisha ni mazuri tu. But trust me, huko behind the scene mambo huwaga yanakuwaga magumu. Yani unapigika yani kiukweli.
Yes. Yes.
Na the moment mimi siwezi kusema kwamba Mbali Sana nilipata sijui nikiwa mlimani, sijui nikiwa mapolini huko nikasikia sauti nzito inaniambia mwanangu, mwanangu. Umeona? Well, Mbali Sana mimi nilipata nikiwa kwenye daladala. Nilikuwa natoka nyumbani Kigamboni naenda ghetto.
Ndio.
Nasema ghetto eh. Naenda ghetto
Home, sehemu unapoishi mwenyewe ni tofauti na
yeah, umeona. Niko kwenye daladala maeneo ya Segerea kwenye kimlima kile. Kuna melody ikawa inaimba Segerea kwenda Kinyerezi.
Segerea, okay. Okay.
Umeona? Kuna kimelody kikawa kinaimba masikioni.
Ndio.
Mbali sana, mbali sana, mbali sana, nashukuru Bwana. Na kwa nini ilikuwa inaimba kitu kama hicho? Ni kwa sababu of course unapitia mama yangu ana msemo mmoja anasema nginja nginja. Unapitia nginja nginja alafu unataka ukate tamaa, lakini hapana. Hebu ngoja nimshukuru tu Mungu kwa sababu hata hapa nilipofika una watu zaidi ya 10,000 wanakufuatilia.
Ndio.
Ni neema.
Ndio.
Na kwa huko ulikonitoa hata hapo ulipofikisha ni mbali kiukweli, kwa sababu siwezi kuchukulia kawaida. Kwa hiyo inabidi tu niseme Baba ninakushukuru kwa hata hapo uliponifikisha. So ndo ikawa concept hiyo. Na namshukuru Mungu nilipofika tu ghetto ninapokuwa nakaa.
Ndio.
Nilikuwa na mshikaji wangu anaitwa Sule, mshindi wa kwanza wa Gospel Stars.
Yes, Sule.
The guy is good in writing.
Yes.
Yani mimi nasemaga katika viumbe ambavyo waliobarikiwa mziki, the guy, na alideserve kushinda kwa sababu tulikuwa hatuna ubishi.
Yes. Yeah.
Unajua mashindano mengine unaweza kusema ah, huyu jamaa bwana wamempa. Yani ile tulifanya okay bro you deserve.
Kweli. You deserve it.
Umeona? Yeah. Kweli tumefika pale nikamwambia concept yangu. Kilichofanyika asubuhi, kwa sababu nilifika nikakaa kwenye kinanda nikagusagusa, ninagusaga gusaga kidogo.
Yeah.
Nikagusagusa asubuhi tukafanya kwa sababu tulikuwa na home studio cha kuibia ibia tu unajua.
Ndio. Yeah.
Tukafanya na jamaa yetu anaitwa Juma Mvungi, ni mshikaji wangu ambaye ndo alinitengenezea hiyo project.
Okay. Okay.
Tumefanya Tukafanya video na rafiki yetu mmoja anaitwa Sylvester Cyber, yeah, Cyberpic.
Yes. Yes.
Mungu ni mwema yani. Yani nilishangaa kuona nyimbo inaenda.
Yes.
Inakuwaje? Unajua sometimes mpaka unamshangaa Mungu yani.
Yeah.
Unajua unatoa nyimbo hujui, hatuelewi itakuwaje, lakini ilienda yani.
Yes. Yes.
Ndio kwa mara ya kwanza nafanya project nafikisha viewers 100,000. Nikasema huyu Mungu aisee.
Yes.
Kushukuriwa aisee.
Watu 10,000 mara 10.
Mara 10 ya nikasema hapana aisee, hii haijawahi kutokea hii kwa kweli.
Acheni masiara jamani.
That's it bro.
Kama followers 10,000 tu kuwapata tunaona ile
Inakuwa changamoto. Watu wanatafuta wanasema kuitafuta ile K inakuwa mzee issue.
issue. Tufika ile K tumeipata alafu mara 10 yake.
Sasa viewers mara 10 yake.
Acheni masiara nyinyi.
Ilikuwa ni Mungu aisee.
It's a movement.
Yani ni Mungu tu aisee alifanya vile.
Yeah, sure.
Yeah, sio kwa ujanja wala akili, sijui ufundi, sijui ujuzi, hamna.
Yes.
Ni Mungu tu.
Can we get mbali sana?
Okay. Ulikonitoa ni mbali sana, ukanikomboa na zile laana. Ulikonitoa ni mbali sana, ukanikomboa na zile laana. Nalikuwa sijiwezi, unyonge ulinielemea, sikuwa na tumaini la mbele kuendelea. Imani ilififia, sikuona kabisa kama moja ya nyenzo ilo tikisika. Nalikosa tabasamu usoni, tegemeo sikuona maishani. Oh, nikashindwa kuendelea mbele, alilofanya ni kwame kule ulikonitoa
Ni mbali sana,
ukanikomboa,
nashukuru Bwana.
ulikonitoa
Ni mbali sana,
ukanikomboa.
nashukuru Bwana.
Ni mbali sana, ni mbali sana, ni mbali sana,
Mbali sana, mbali sana, nashukuru Bwana.
ni mbali,
Mbali sana, mbali sana,
ni mbali sana, ni mbali sana.
mbali sana, nashukuru Bwana.
Uliona haiko shwari mimi kupotea, sijui namna gani uliwaza ukanihuru.
Pia
Nalifanania jangwa mvua kutonyeshea, nami mche mbichi maji yalinikaukia. Shida mateso sina tena, yamewekwa nyuma. Mimi wa Yesu mwingine sina wa kurudisha nyuma. Wakati wa kuokolewa umekubalika, kwa haki na ushupavu wake. Yeah, ulikonitoa
ni mbali sana
ukanikomboa,
na zile laana,
ulikonitoa
ni mbali sana
Baba ukanikomboa.
na zile laana, mbali sana, mbali sana,
Hey, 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 hey.
mbali sana, nashukuru Bwana.
Mbali, ni mbali, Baba ni mbali.
Mbali sana, mbali sana, mbali sana, nashukuru Bwana.
Hey. We sing like this. Oh, oh, oh,
Oh, oh,
oh, oh,
oh, oh,
oh, oh,
oh,
Listen. Ulikonitoa
Mbali sana,
ukanikomboa,
shukuru Bwana.
Hey. Ulikonitoa
Ni mbali sana,
ukanikomboa,
nashukuru Bwana.
Ni mbali sana, ni mbali sana,
Ni mbali sana, nashukuru Bwana.
Mbali sana, mbali sana, mbali sana, nashukuru Bwana.